Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Street Dawa. Wengi wanapenda kuita maswali mtaani. Leo tuko maeneo ya Ubungo na kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni flyover, zile barabara za juu za hapa Ubungo, lakini tuko maeneo haya ya sheli ya Oilcom hapa Ubungo. Na swali letu la leo ni swali dogo sana, kwa kuwa ni mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi leo tunataka tujue majina matatu ya baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na majina matatu ya mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Muhammad bunani bunani bunani, majina yale matatu baba yake ya yeye kwenda kwa baba yake majina matatu, na kwa mama yake pia majina matatu. Basi ungana nami ili kuweza kuuliza maswali hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako bwana?
Salama shehe.
Zima shehe.
Zima.
Bwana, mimi naitwa Abdullahi Masawe natoka Kishki TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Deogratias Mosha, natoka Kilimanjaro.
Mosha kutoka Kilimanjaro. Na mimi naitwa Masawe.
Sasa mimi Mosha.
Ehe, wewe shehe?
Naitwa Abdalla Idi Makao.
Abdallah Idi Makaro.
Makao.
Bwana, hichi ni kipindi cha Street Dawa. Yaani tunafanya maswali mtaani, tunauliza maswali na ukipata swali unapata zawadi, ukikosa basi upati adhabu wala upati zawadi. Kwa hiyo huu ni mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali letu linaanza hapa. Nataka tutajie tu majina matatu ya Mtume yeye na baba yake, yani upande wake, upande wa baba, na majina matatu ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi
Bana, niko mbali ndugu yangu.
mpenzi mtazamaji, Bwana Abdallah Idi Makao yeye amechemka swali letu. Bwana, unasemaje?
Ya, mimi hapa hata mimi swali limechemka kweli.
Bwana Mosha, bwana pia wewe.
Bwana Mosha.
Mosha, Mchaga mwenzangu Mosha amechemka. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Jabir.
Jabiri.
Naam.
Bwana Jabiri, hii ni Kishki TV na tunauliza swali jepesi sana.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Ukipata unapata zawadi, ukikosa basi tunakuombea dua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nataka tutajie majina matatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na majina matatu ya mama yake.
Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Si majina matatu haya?
Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib.
Naam.
Lingine la mbele.
Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib.
Okay, mama yake.
Mama yake simjui.
Mama yake mjui. Bwana huyu anasema mama yake hamjui. Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi bora, kiumbe bora katika ulimwengu huu, ambaye amezaliwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Huyu bwana yeye anakiri hamjui mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaitwa nini? Pipe range, sio?
Hii inaitwa hii pipe wrench inaitwa shear valve.
Hii pipe range. Mimi najua hii, si unaifanya hivi?
Pipe wrench.
Unaifanya hivi ndio inashuka, au unafanya hivi inapanda, si ndio? Sasa sisi swali letu dogo su, dogo sana.
Ndio.
Tutajie majina matatu ya Mtume na majina matatu ya mama yake basi. Na huu ni mwezi aliozaliwa Mtume.
Naomba kitu kimoja.
Ndio.
Nikitoka hapa nakuja sasa hivi. Hapa nimekafirika kidogo.
Sasa wewe utamaliza saa ngapi hapa?
Sasa hivi tunamalizia hapa, sio niko mwishoni. Mtafute mtu mwingine anisaidie, mimi nakuja.
Yaani haya maneno ambayo unaongea ilikuwa imeshatosha kutaja haya majina.
Shehe, usijali shehe, nakutajia yote mpaka na la mjomba wake.
Hebu nitajie wachezaji watatu wa Simba.
Shehe, mimi sio mshabiki wa mpira.
Wa Yanga je?
Shehe, mimi mpira sishabiki Yanga.
Nitajie viongozi wa juu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watatu.
Shehe wangu mimi na siasa.
Wa kwanza,
Mama Samia. Au wa pili simjui.
viongozi wa juu wa serikali.
Namjua Mama Samia tu.
Watatu wa viongozi wa juu, rais, makamu wa rais, waziri mkuu. Hebu taja.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Makamu wa Rais Mpango.
Sasa kama umeweza kutaja hivyo, vipi unashindwa kutaja majina ya Mtume swalla sallam?
Tayari nimeshataja.
Wewe umetaja Mtume matatu, nataka kwa babake sasa kwenda mbele. Kuanzia kwa babake, kuanzia kwa Mzee Abdullah.
Abdullah bin Abdul Muttalib nimekwambia. Basi Hapo mimi siwezi kuendelea.
Mbele, endelea. Wewe baba, haya.
Shehe, mimi nitakutajia shehe. Shehe
Saidie bana, alafu wewe ngozi yenyewe ya Kiarabu Arabu ujue.
shehe sasa shehe madrasa.
Ngozi ya mtume mtume hii. Mama yake basi.
Mamake nimemsahau shehe wangu, namjua lakini nimemsahau. Shehe nisaidie basi shehe nijibu.
Bwana, huyu naye kachemka. Bwana, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam shehe.
Jina lako nani?
Alfred. Alfred.
Alfredi.
Eh, eh,
Ali Fredi. Wewe Muislamu?
sio Muislamu shehe. Amna.
Sio Muislamu.
Ndio.
Kweli? Wewe dini gani?
Kweli.
Hebu sema Allah.
Ala.
Mchaga wewe?
Ndio.
Wa wapi?
Wa Moshi.
Moshi, sawa, sehemu gani?
Uri. Uri.
Uru.
Uri.
Uri.
Eh.
Bana, leo tuna bahati na Wachaga bana. Ehe. Unanileta huko?
Shehe wangu
Unanileta huko kwa shehe?
shehe wangu.
Asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi.
Hali yako baba?
Salama sana.
Shikamoo.
Marhaba za leo.
Naitwa Abdullahi Masawe. Natokea Kishki TV. Jina lako nani ningependa kujua?
Jina langu Hashim Salim.
Hashimu?
Salim.
Hashim Salim. Na bana, tukiwa tunaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tukitaja Muhammad tunasema sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tulitaka kujua tu majina matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mtume Muhammad bin nani bin nani bin nani. Sawa? Kutoka kwa Mtume juu tupate majina matatu. Alafu pia tupate majina matatu ya mama yake.
Mama yake Mtume. Kwanza majina matatu ya kwake. Majina matatu ya Mtume bwana, mbona nimeghafirika?
Megafirika? Kwa nini sasa?
Ndio hivyo tena.
Bana, huu ni mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bila shaka, bila shaka.
Tulitaka kujua tu majina matatu ya Mtume, kuanzia kwa Mtume kwenda mbele, tutajie matatu na mama yake majina yake matatu basi.
Ala kaka, kidogo ni kitu ambacho huwa kiko kwenye ni masuala ya kiimani ya dini. Tafadhali, kwa sababu ni majukumu hapa na pale, kidogo mambo yamechanganyikiwa.
Lakini ya mpira.
Na kwa sababu ni kitu ambacho wakati mwingine inatumika kwa kila mtu akifahamu. Yaani masuala ya kiimani kidogo haya yanahitaji utulivu uweze kukumbuka.
Sasa hiyo si Muislamu.
Mimi Muislamu shekhe.
Asante sana.
Barikiwa sana.
Shukrani.
Insha.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hali yako? Sisi tuna swali moja tu tunauliza.
Salama.
Huu ni mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Nataka kujua tu majina yake matatu na majina ya mama yake matatu basi. Ukipata unapata zawadi.
Majina ya mama yake matatu.
Na majina yake Mtume anaitwa Mtume Muhammad bin nan bin nan bin nani basi.
Salama. Kiukweli inatakiwa elimu zaidi kwa sababu ujue wengi hatukwenda madrasa. Unaona, wengi wastani wengi hatukwenda madrasa, na ndio maana unakuta mtu kweli ni Muislamu, lakini unakuta kujua majina ya mtume, mama yake mtume, unakuta labda una tabu kidogo, ila tu kwenye kuna umuhimu mkubwa.
Tabu kidogo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kurudi madrasa. Asante sana. Huyu bwana anasema wengi hawajaenda madrasa, lakini kuna umuhimu wa kurudi madrasa. Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyoendelea kwamba swali letu bado halijapata nini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashekhe, assalamu alaikum. Vipi hali shekhe? Mzima bwana?
Alhamdulillah, salama.
Anaitwa Abdullahi Masawe bwana.
Naam.
Natoka Kishki TV.
Ya wallah.
Naam, tukiwa katika mwezi huu Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Nataka kujua majina matatu ya Mtume na majina matatu ya mama yake.
Wallahi afwan ya akhi, mimi sifadhilishi picha inshallah ya akhi.
Ufadhilishi.
Wallahi sifadhilishi picha, barakallahu fik.
Kwa nini?
Hapana, kwangu mimi sifadhilishi picha.
Tunataka kupata faida.
Basi inshallah siku nyingine.
Tunataka kujua tu kwa nini yani
Mimi sifadhilishi picha. Kwa mimi picha naona kwangu mimi inaniletea shubha. Kwangu mimi, na silaumu mashekhe wanaopiga picha.
kwako wewe.
Lakini barakallahu fik.
Asante sana inshallah. Shukrani. Naam, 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 mpenzi mtazamaji, huyu yeye msimamo wake yeye na picha vitu viwili tofauti. Afadhilishi picha, yeye asema inamletea shubha. Basi ndio raha ya kufanya vipindi hivi vya mtaani. Nadhani Sheikh Nuruddin Kishki anaona hili na anafurahia kabisa kusikia kwamba kuna watu wako namna hiyo. Yahya Twetin upo pamoja nasi admin, nadhani unashuhudia mambo haya. Ndio tunayokutana naye huku mtaani. Tunaendelea kuwatafuta watu wawili watatu hapa, watu wawili watatu ili kuweza kufanya nao kipindi. Basi nataka kuvuka hapa, navuka bwana. Na hizi barabara nazo kuzivuka zinahitaji uelewa wa hali ya juu. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana, mimi naitwa Abdullahi Masawe natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Na ninaitwa Antoni.
Antoni. Bwana Antoni bwana, alikuwa tuna swali moja. Wewe Muislamu?
Mkristo.
Wewe Mkristo? Swali letu sio kama utaweza kujibu. Maana sikuwa nataka kujua tu majina ya mtume. Pengine unaweza ukajua majina matatu ya mtume, unajua?
Hata moja.
Eh?
Hata moja sijui.
Ah, okay. Kama wewe ni Mkristo, baba yake na Yesu anaitwa nani?
Sijui.
Mama yake?
Mariamu.
Mariam. Sasa mbona mama yake unamjua, baba yake umjui?
Hiyo ngumu kweli.
Ngumu. Asante sana. Haya basi ndio tunaendelea, bado tunaendelea. Asalamu alaykum.
Salamu.
Bwana mimi naitwa Abdullah Masawe, unaitwa nani?
Emmanuel Jackson.
Ushawahi kumsikia Mtume Muhammad?
Nishasikia.
Ushasikia?
Ndio.
Anakaa wapi?
Sehemu ambayo anakaa sijasikia.
Na Yesu ushamsikia?
Yesu. Yesu nishamsikia.
Unamjua?
Simjui. Ila namsikia simjui.
Baba yake unamjua?
Babake simjui. Yaani nasikia tu kuna Yesu.
Sasa wewe usali hata kanisani?
Kitu ambacho kilinisababisha nisiende kanisani.
Hapo ndio tunachokitaka hicho sasa.
Kuna ndio hicho ndo nakitaka. Hicho nilikuwa siendi kanisani kwa sababu gani? Pili, nilikuwa naimba ni waimbaji wale nilikuwa nao.
Uko nao kivipi yani?
Kuna kundi ambao naimba nao, kuna sauti, kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili. Umeona? Kwa hiyo wale ukitoka kwenye uimbaji ukirudi nyumbani, mazingira ambayo unaona nao tofauti. Kwa maana uzini.
Hapo sasa ndio tunataka yani mazingira tofauti kivipi?
Ndio uzini.
Uzinzi.
Uzinzi utatembea na mwimba kwaya mwenzako.
Mwimba kwaya mwenzako.
Sasa kitendo kile ambacho unakipeleka kule, mimi nikikuta naona kama au na waimbaji wenzako unaona kabisa waenda pembeni. Na bidi nikaona hapa hamna nani umini hapa. Mimi baada hapo nikaona unaenda kanisani kufanya nini?
Okay.
Unaenda kanisani unafanya uzinzi kama huo wa nini? Unaenda kanisani unamwambia jirani nisaidie unga, anaanza kukuteta. Nikapiga akili, unaenda kanisani kufanya nini? Inabidi unaenda kanisani vitendo vya ajabu ajabu vikafanyika. Wewe utaniomba 500, 500 nayo nitakunyima. Au bado mimi naenda kanisani kufanya nini? Ndio hapo mimi nikaacha kwenda kanisani kwa sababu gani? Bora mtu akiniomba 500, sina 500 nitakwambia sina. Kama ninayo nitampa. Mungu ndo anajua yeye mwenyewe kama mimi nimemsaidia yule mtu. Ndio nikaacha kanisani kaja huko Dar es Salaam, kanisani sijai kwenda.
Sasa bwana Emmanuel, ushatamani siku moja kuwa Muislamu wewe?
Mimi natamani
Unatamani?
nishaona Waislamu. Waislamu wanamuogopa sana Mungu.
Unamuogopa sana Mungu.
Mungu Wakristo. Sawa, mimi sikosei dini yangu. Wakristo wana yani makanisa ya Kristo wanaficha uovu. Yaani useme mtu ameenda kanisani ameokoka, hajaokoka.
Eh?
Hajaokoka, ameenda kuficha maovu. Mtu anatoka kanisani anakuja wewe unamwomba 500, hawezi kukupa hata kidogo. Sisi
Sasa kwani yani kama akikunyima 500 ndo anaficha maovu? Kama hana je?
hauwezi, anaweza kwa saizi umeshtukiza.
Naomba 500 wewe.
Kwa sababu tuko unanihoji, siwezi kukupa 500 lakini ungenikuta njiani.
Si ndio? Kwani hapa wapi? Hapa chumbani?
Hata kama
Hapa Ubungo na hii flyover magari yanapita.
ndio.
Sasa hapa wapi?
Hapa Ubungo.
Ndio, sio chumbani hapa.
Au umenishtukiza unanihoji.
Ndio naomba 500 ili wewe uthibitishe lile unalofanya wewe la kweli, kwamba kwenda kanisani, mtu akienda kanisani akiwa anaenda kanisani akakunyima 500 basi muovu. Sasa wewe hebu nipe 500.
Kuna baadhi. Sijasema mimi hapa hapo nikupa 500. Sio kwamba umpe 500 mtu ndo mtakatifu.
Sasa okay, unasema kwamba wewe jambo gani linalokuvutia sana kwenye Uislamu?
Ila mimi kanisa mimi nisha
Linalokuvutia.
Uislamu kwanza kwenye Biblia yao.
Mpenzi mtazamaji, Yahaya 13 nani director pamoja na Yasini Buko pamoja na Jumanne Mlewa. Huyu bwana anasema, nimemuuliza swali, jambo gani linalomvutia sana katika Uislamu? Anasema kwenye Biblia yao Waislamu. Umesikia neno hilo? Ehe. Bwana, sisi hatuna Biblia, sisi tuna Qurani.
Qurani bwana, jinsi ambavyo kwanza kuna maadili zao.
Maadili.
Maadili safi.
Ndio.
Hawana kwanza, kuna mtu anatenda dhambi akakimbilia kwenye Muislamu, akatenda dhambi akaenda msikitini.
Akaenda msikitini. Yaani akitenda dhambi anakimbia, hautaki hata kuona.
Aendi.
Wewe bwana, wewe uko vizuri
Aendi huko. Wakristo anafanya maovu, amefanya uzinzi huko, ameuza kwenye mabaa, amefanya uzinzi. Yaani anaenda kanisani akapate nini? Akapate mwanaume.
Tu.
Umeona?
Kwa hiyo la kwanza lilokuvutia kwenye Uislamu.
Ndo la kwanza hilo.
La pili, mwangalie cameraman pale. La pili.
Mimi la kwanza ndo hilo, la pili alipo.
Hilo la kuvutia.
Hilo kwa sababu nimeona Nimeona Muislamu hayupo mtu anafanya madhambi huku, afanya vitendo vya ajabu ajabu akakimbilia msikitini.
Maadili.
Sisi Wakristo tunafanya wengi wengi, mtu ashaathirika sana huku, sasa ashashindwa, akimbilia wapi? Ana mwanaume akaenda kwa mule kanisani, mchungaji atamuelezesha, bwana mimi nataka mwanaume, atamuelezesha, kumbe mwanamke ashaathirika.
Du.
Ndio sisi tunakimbilia, sisi Wakristo tunakimbilia kanisani.
Sasa uko tayari wewe kuja kuwa Muislamu?
Mimi naweza kuwa tayari, lakini bado wazazi wangu bado inabidi niwaone.
Sasa wazazi wako, wewe ukifa kwani unakufa nao? Si wewe unakufa peke yako, kaburi la kwako peke yako. Kwa sababu Uislamu hapa hapa tu sasa hivi dakika 2 unaingia.
Bado.
Yaani hauna shida.
Bado.
Hamna sijui kubatizwa, kuzamishwa kwenye maji, hapa hapa.
Bado.
Bwana Emmanuel, ukitaka unaitwa Abdullahi, ukitaka unaitwa Jumanne, ukitaka unaitwa Mlewa, yaani chochote kile.
Hapo kwa haraka haraka, kwa sababu umenidaka naelekea huko kwa machinga wangu, kwa umenidaka, kwa hiyo nikabidi nieleze tu.
Basi inshallah siku moja weka nia kwamba Mungu akuweke katika dini hii. Wewe mwenyewe umekiri maadili, si ndio? Bwana asante sana Bwana Emmanuel, nimefurahi bwana kuongea na wewe.
Haya, asante.
Asante sana. Swali letu ni jepesi sana ambalo tumeuliza, na yule ambaye atapatia swali letu anapata zawadi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bwana, mimi naitwa Abdullahi Masawe natoka Kishki TV. Tunafanya kipindi kinaitwa Street Dawa au maswali mtaani. Ukipata swali unapata zawadi.
Ndio.
Ukikosa basi tunakuombea dua tu.
Na
Sasa wewe jina lako nani?
mimi jina langu Jumaa Rajabu aka Shetani.
Toba. Leo tumekutana na mtu anaitwa Jumaa Rajabu aka Shetani. Yaani huyu nickname yake ni
Shetani.
bana. Sasa nikae mbali na wewe kidogo.
Yaani wala usiwe na pressure kuhusu hilo, kwa sababu hilo ni jina tu kama majina mengine. Sio kwamba ninaposema shetani na kuwa shetani kweli, shetani ni jina tu kama majina mengine.
Du.
Ndio.
Shetani si jina baya kaka.
Hamna, ni jina tu la kawaida. Kuna wengine wanaitwa kifo, mwingine msiba.
Hebu tutajie majina matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na majina matatu ya mama yake.
Subhanallah, Muhammad na Allah.
Na Allah.
Ndio.
Hayo ndo majina ya Mtume.
Naam.
Du. Bana. Na mama yake?
Mama yake hapana, mama yake sikuweza kumtambua kwa sababu sikusoma soma sana Qur'ani.
Lakini yule kwako ndo Juma Rajabu aka Mpenzi mtazamaji, huyu ndo Juma Rajabu aka Shetani.
Shetani.
Kaka, asalamu alaykum.
Malaikum Muislamu.
Hali yako bwana?
Salama kabisa.
Jina lako nani bwana?
Mimi naitwa Eliki Komba.
Eriki Komba. Bwana, sisi kipindi chetu hichi ni cha Kiislamu. Tunataka tu tunauliza swali. Swali letu tulikuwa tunauliza tu majina matatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na majina matatu ya mama yake. Sasa Eriki Komba, kwa maana hiyo wewe sio Muislamu, si ndio?
Mimi sio Muislamu.
Lakini ushawahi kumsikia Mtume?
Ila matabaka mama Muislamu, baba Mkristo.
Allahu Akbar. Mama Muislamu, baba Mkristo.
Baba Mkristo.
Unaweza kujibu swali letu?
Swali gumu.
Gumu.
Kwa sababu nimekulia upande wa baba.
Da. Bwana. Sasa je, na majina hebu nitajie jina la babake na Yesu.
Yesu hana baba, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mamake
Hana baba, hana mama.
Yesu.
Hana baba wala mama, ila bali ni mtume.
Maria, si wanasema Maria na mama.
Hapana, hakuna mwenye ushahidi. Mwenye ushahidi hamna, kwa sababu kipindi hicho vyombo vya habari hakuna, wala TV hakuna. Huyo anayesema Yesu ana baba, alimuona wapi babake?
Mama je?
Alimuona wapi?
Bwana, hichi chuma leo tulipokutana nacho hichi.
Yesu hana baba wala mama. Anayesema Yesu ana baba na mama aje atuthibitishie.
Kwani wewe Yesu ulimuona wapi?
Yesu, mimi sinamuona tu hata kanisani.
Wapi ulimuona?
Yesu sijawahi kumuona, ile naangalia sanamu.
Sasa unaaminije kama yupo? Hapo mimi nakugeuzia kibao.
Yesu namwamini kwamba yupo kwa sababu Wakristo wanamuita Yesu.
Sawa?
Waislamu wanahitaji.
Isa.
Sasa Sasa wewe ushai kumuona?
Nabii Isa. Mimi sijawahi kumuona, nafuata
Sasa mbona unaambia oh baba yake nani amemwona, kulikuwa kuna kamera, sio kulikuwa kuna nini, waandishi wa habari walikuwa hamna. Sasa wewe Yesu wewe ushai kumuona?
Nasema hata leo hapa aje mtu yoyote aseme mimi ninamjua babake Yesu, namjua mamake Yesu. Kwa sababu mimi nakiamini sana kile kitu ninachokiona.
Sasa unamwaminije Yesu wakati hujamuona?
Kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani wanamuita Isa.
Sasa hizo sasa Qur'ani hiyo hiyo na Biblia ndio zinazosema kwamba Yesu mamake Maria.
Hapana, kitu kama hicho sio kweli.
Sio kweli.
Hapana. Yule alikuwa ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu, alionyesha maajabu yake.
Sio Mungu.
Mungu
Kuna wale ambao wanasema ni Mungu.
Wakristo, labda nikuelekeze leo. Wakristo tuna matabaka yako 6. Sawa. Mkristo mwenyewe real ni Mroman Katoliki.
Ndio.
Au unasikia Anglikana, Sabato, sijui unaita walokole au biashara. Hao ni biashara. Ni biashara ambaye mtu anaitengeneza apige hela, kwa sababu hata ukiangalia Mromani hata siku moja huwezi kusikia eti bwana padri aliiba hela. Anglikana, Sabato, hawa watu kila siku waumini wanalia michango yao, utasikia imeibiwa trilioni 3.
Okay, sasa unataka kutupa faida kwamba kuna wale wanaosema ni Mungu, wewe unasema hapana sio Mungu.
Yesu sio Mungu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kama alivyo Muhammad.
Ehe.
Bwana, kuna siku umefikiria utakuja kusilimu?
Mimi bwana blaza, isiyobadilishwa ni kabila tu. Ndio alibadilishwe.
Mpenzi mtazamaji, huyu bwana anasema isiyobadilishwa ni kabila tu. Da, bwana mimi nimekukubali bwana. Isiyobadilishwa
Kabila tu, huwezi ukabadilisha kabila. Dini unabadilisha, nyumba unabadilisha.
Da.
Utakoona we mwenyewe moyoni mwako huku bwana kuna ukweli, basi unakwenda.
Sasa mimi nataka nikulingania uwe Muislamu, unasema. Hapa hapa kwa sababu Uislamu hauhitaji si bahari, si udumbukizwe, si nini, si uchinjiwe kitu. Hapa hapa tunaweza kuwa Muislamu.
Uislamu bwana wewe itakuwa ngumu kwa sababu sijaamua.
Kiamua. Mpaka siku kiamua.
Mpaka siku nikiamua.
Bwana, mimi nafurahi kufanya kipindi na wewe.
Safi sana blaza.
Furahi sana ndugu yangu.
Safi sana blaza.
Kana mtu mwingine anaitwa Shetani.
Ya.
Lakini mtihani huyu shetani unamjua?
Shetani mimi namjua na besti yangu huyo.
Sasa nyinyi mumshauri kwamba ile jina sio zuri.
Inategemeana baba na mama waliompa hilo jina. Kwa sababu kuna majina mengine wewe mwenyewe unasikia kuna watoto mitaani wana majina ya ajabu. Mara mtu anaitwa Majongolo, mtu anaitwa Wasiwasi. Ukishaitwa Wasiwasi wewe ndo maisha yako hayo.
Asante sana bwana. Nimefurahi kaka. Shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Swali letu la leo bwana, sijui niseme ni gumu, sijui niseme vipi, maana halijapata majibu. Hebu twende basi angalau kwa mtu mmoja wa mwisho kule. Tuko maeneo ya Ubungo haya bado. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullah. Kwema kaka?
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, nashukuru.
Mzima bwana?
Salama bwana.
Mimi naitwa Masawe bwana.
Naam, naam.
Natoka Kishki TV.
Nakufahamu bwana.
Tuna mashallah tabarakallah.
Tayib.
Na Kishki TV unaifahamu, unaifuatilia?
Naifahamu vizuri, naam, naam.
Mashallah.
Naam.
Tukiwa katika mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
tuna kipindi chetu cha maswali mtaani.
Naam.
Na swali letu la leo ukipata unapata zawadi.
Naam.
Ukikosa basi ndio hivyo tena.
Hai, bismillah.
Swali letu nauliza, tutajie majina matatu ya Mtume Muhammad bunani bunani bunani. Yaani kuanzia kwa Muhammad afu kwenda juu majina matatu, alafu majina matatu ya mama yake fulani binti fulani binti fulani binti fulani, katika kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad babake anaitwa Abdallah.
Ndio.
Abdallah bin Abdul Muttalib bin Manafi.
Ndio.
Naam.
Pana Hashim hapo, alafu pana
Hashim bin Manafi. Naam.
Haya. Mama yake.
Amina binti Wahabi. Naam.
Binti Wahabi binti nani?
Siwezi kuyakumbuka kwa haraka haraka, wajua umenishtukiza.
Mashallah. Ndugu yetu amejitahidi sana mashallah.
Naam.
Lakini mtu kimuuliza timu yako tajia wachezaji watatu anataja.
Naam, naam.
Umeshanielewa?
Tayeb.
Bwana, umeniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Yahya.
Yahya.
Naam.
Wewe ni mkazi wa wapi wewe?
Ni mkazi wa Dodoma.
Dodoma. Mashallah tabarakallah. Nimefurahi Yahya kukutana nawe, lakini kama Kishki TV leo inakuzawadia zawadi.
Naam.
Bwana Yahaya, hii ni bahasha imeandikwa Kishki TV.
Tayib. Naam.
Inakupa zawadi bwana.
Inshallah.
Nadhani utafurahi.
Barakallah wa jazakallah.
Zawadi hii sharti letu sisi uifungue.
Naam. Amin.
Ufungue umuonyeshe mtazamaji wetu ambaye anatazama, Bwana Yahaya mkazi wa Dodoma, umepata swali letu na zawadi kiasi gani?
Inshallah. Asante 5,000. Naam.
5,000. Tuambie umefurahi, umechukia?
Nimefurahi Sheikh, nimefurahi kwa sababu alhamdulillah wasome Sheikh, kwa sababu ilmu ni fardhi.
Unawaambiaje watu kuhusiana na kusoma dini yao? Ndio.
Kusoma ni wajib, si jambo la khiari. Kwa hivyo watu wasome tufahamu dini yetu. Naam.
Mashallah, basi nimefurahi sana Sheikh Yahya.
Barakallah wa jazakallah.
Amin inshallah. Safari njema inshallah. Mpenzi mtazamaji, kama wanavyoshuhudia ndugu yetu Yahya huyo, yeye ndo amejaribu kujibu swali letu. Kama wanavyoshuhudia, yeye amejaribu kujibu swali letu na amepata zawadi, lakini takriban zaidi ya watu kadhaa tuliowahoji walikosa swali letu. Basi kutoka hapa maeneo ya Ubungo sina la ziada. Ni mimi Abdullah Abdurrahmani Masawe, nyuma ya kamera leo nao makameramani wawili, Yasini Buko na Jumanne Mlewa, lakini director wetu akiwa ni Jumanne Mlewa. Ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe wa Kishki TV, nuru ya dini yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.